Shahada hii ni tunaita PhD. Leo anakabidhiwa hapa Sheikh Said Hamis Mataka. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Awali yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha yote haya. Pili, kwa niaba yenu na kwangu binafsi tumshukuru mkuu wa chuo cha Marwa Islamic International University Sheikh Nuruddin bin Abdullah bin Ahmad Mangochi kwa kuitukuza ilmu kupitia mpango huu. Huu mpango si mpango mpya, lakini ni mpango ulioboreshwa ili uendane na hali ya dunia. Al-Allama al-Fahama Al-Sheikh Hassan bin Amir Al-Shirazi, yeye ni miongoni mwa waliofuata mpango huu. Alikuwa akisomesha na akifanya ziara za kielimu. Akifika mahala anamkuta yuko shekhe pale, anampima na anamuona kwamba ni shekhe anayefaa. Yeye Sheikh Hassan anamwandikia ijaza. Ijaza ndiyo ithbati. Kila kitu kinataka ithbati. Sasa Sheikh Hassan alikuwa anawaandikia ithbati. Kuna wengi walioandikiwa ithbati na Sheikh Hassan bin Amir Shirazi wametunukiwa ijaza za kiilmu na Al-Allama Al-Fahama Sheikh Hassan bin Amir Shirazi. Si kwamba hawa wamesoma kwake, lakini yeye kawakubali, kaitukuza ilmu kwa kuwakubali wale kwamba hawa wanastahiki, akawapa. Miongoni ninaowakumbuka mimi ni Maalim Magimba Mwijigogo wa Panya, ambaye alipata shahada ijaza kutoka kwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, kutambua ilmu na kumtambua yule ambaye ye anamuamini katika ilmu aliyonayo. Sasa hili ni jambo kubwa sana ambalo sasa kwa wakati tulionao Sheikh Nuruddin bin Abdullah bin Ahmad Mangochi yeye ameliweka kulingana na wakati tulionao na kwa viwango ambavyo vinatambulika kimataifa. Nataka nitoe wasiwasi. Sheikh Hassan bin Amiri kitendo chake cha kutoa ijaza ametuonyesha kitu kimoja, kwamba ijaza kumbe wanaoimiliki ni wale wenye elimu yao, na wao wana mamlaka na ruhusa ya kumtambua wanayemwamini, wakamtambua. Ndio maana yake ijaza hii ya Sheikh Hassan bin Amir Shirazi aliyewapa mashekh kadhaa nchini hapa ni kuonyesha kumbe ijaza wanaotoa ithbati ni wale wenyewe wenye jambo lao, ndio wanaotoa ithbati, si mtu mwingine yoyote. Na ndio maana nikupeni mifano ya wazi kabisa hapa. Markazul Haramaini Al-Islamiyu, Markazul Haramaini Al-Islamiyu ya Dar es Salaam hapa ilianzishwa tena chini ya uratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Wanafunzi wakawa wanasoma kiwango cha thanawi pale, wakifanya mitihani wanaofaulu wakawa wanapelekwa Saudia Saudi Arabia. Kule wanaenda kujiunga na Aljamiatul Islamia Bilmadinati Almunawwara, Jamiatu Ummi Alqura cha Makka. Wengine wanakwenda hata kwa Jamiatu ile Sheikh Muhammad kule, Muhammad Saud.
Saudi.
Sasa jiulize, kwani ile Markazul Haramaini pale iliyokuwa inatoa masomo ya thanawi imeandikishwa wapi? Ha? Kwani imeandikishwa Wizara ya Elimu hapa? Lakini shahada yake ni ya thanawi, na watu wanakwenda vyuo vikuu, na mashehe wengi tunao mjini hapa waliopata digrii zao vyuo vikuu vya Saudia kwa shahada ya Alharamain. Almarkazu Alislamiyu Almasriyu Chang'ombe pale wanatoa elimu kwa kiwango cha idadi na thanawi, ni elimu ya dini ile mahadh. Wao wanatoa jambo la dini, na jambo la dini hapa ni mali ya wanadini wenyewe, ila ukitaka kuiingiza kwenye mpango maalum, kama utafungua sekondari kisha ile sekondari ukaisajili, ukishaisajili ile sekondari, ndani yake kuna masomo mawili ambayo yamepitishwa. Moja ni elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu kwa kiwango cha O level na A level. Masomo yale mawili ndiyo yanayotahiniwa na Baraza la Mitihani la Taifa. Lakini Baraza la Mitihani la Taifa haitahini masomo yetu kwenye madrasa na vituo vyetu vya elimu, Quran, hadith, tafsiri, lugha na taaluma zake, nahwu, sarf, balagha kwa maana ya bayani, maani na badii, usul fiqhi, usul tafsir, mustalahu alhadith. Haya masomo yote Baraza la Mitihani Tanzania haina habari nayo, bali wale wenye kuyatoa ndio wenye haki ya kuyafanyia ithbati. Ndio maana ukienda Tanga kule Tamta wanatoa shahada na watu wanakwenda wanaingia katika elimu za juu. Maawa wanatoa shahada, Shamsil Maarif wanatoa shahada, Zaharau wanatoa shahada. Vyuo mbalimbali vya vilivyo chini ya zinaitwa hauzatu ilmia za Kishia zote zinatoa shahada. Sasa kama wewe hukuhoji shahada ya ibtidaia ya Kiislamu inayotolewa na madrasa, kama hukuhoji shahada ya idadia na thanawia inayotolewa na vituo vya Kiislamu, utastaajabisha sana ukihoji shahadatun alia inayotolewa na Jamiatul Marwa Alislamia Alalamia,
Sallu ala nabi.
kwamba kote kule wewe hukuhoji, yani ibtidai hukuhoji, idadi hukuhoji, thanawi hukuhoji, diploma hukuhoji, na wote wanatoa na vitu hivyo vinaopeleka watu nje ya nchi, wanapata degree, wanarudi hapa, ndio mashauri wetu wakubwa. Hiyo yote hukuhoji. Lakini kwa kuwa ni Jamiatul Marwa Alislamia Alalamia, tena ya Makonde, sasa hivi unahoji. Hii itakuwa ni tabu ile jambo akifanya Makonde sharti liwe la tabu. Nabii itakuwa ni tabu, kwa sababu kama kuhoji ulitakiwa uhoji madrasa kwanza, wanaposomesha alifu uhoji pale, kisha uhoji shahada ya ibtidaia, kisha uhoji shahada ya idadia, kisha uhoji shahada ya thanawia iliyowapeleka watu Masri na Saudia, kisha ungekuwa na haki ya kuhoji shahada jamia inayotolewa na Jamiatul Marwa Alislamia Alalamia. Kwa hakuna hoja. Elimu ya dini ya Kiislamu wenye mamlaka nayo ni wale wenye dini yao na ilmu yao, na wao ndio wenye haki ya kumfanyia ithbati yule wanayemfanyia ithbati. Taka hili liliweke sawa, kwa sababu watu wanapata taabu, na taabu yao ni kuambiwa tu shahada. Shahada maana yake ni cheti kwa lugha ya Kiarabu, na maana yake ni ithbat. Ile shahada ni ithbat.
Kama unavyoshuhudia kwenye mambo mengine, na huyu tunamshuhudia katika 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo nikupongeza sana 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 mkuu wa chuo Profesa Sheikh Al-Allama Nuruddin bin Abdullah bin Ahmad Al-Mangochi kwa ubunifu huu. Ubunifu huu tumeutaka sana, na ndio maana hata Samahatul Mufti ameanzisha Darul Maarif Lidirasat Alislamia. Darul Maarif Lidirasat Alislamia lengo lake kuu ni kuwapa watu elimu na kurasimisha elimu za watu.
Tumswalieni Mtume.
Kwa sababu angalia, hizi elimu za majamvini ni elimu kubwa sana, kwa sababu majamvini unasoma yote, kwenye madawati wana takhasus. Yaani ukienda kwenye madawati wamekupangia masomo yao maalum pale, tena unasoma muqarrarat, ni muqarrarat, lakini huku watu wanazama katika lugha na fani zake, watu wanazama katika nahwu, watu wanazama katika sarfu, watu wanazama katika bayani, watu wanazama katika maani, watu wanazama katika badii, watu wanazama kwenye usulu fiqh, watu wanazama katika usulu tafsir, watu wanazama katika mustalahul hadith, watu wanazama kwenye miqat. Sasa hawa kiwango chao hivyo, mtu ambaye kasoma mpaka minhaji kiwango chake ni nini katika fiqh? Utasema huyu ni ibtidai, utasema huyu ni thanawi. Ukenda huko kwenye thanawi hizi ukenda utakuta Ghaya ndio kitabu kikubwa kinachofundishwa, Ghaya tu Takrib. Sasa kama mwenye degree anasoma an-nahwu al-wadhih, je, huyu mwenye Hilyatul Lub al-Masun bi sharh al-Jawhar al-Maknun, huyu ni nini habari yake? Sasa kwa hiyo tukupongeza sana Sheikh Mangochi kwa ubunifu huu, ubunifu wa kuitukuza ilmu ya dini, ubunifu wa kuitukuza ilmu ya dini. Na tuhusie sasa madrasa za kidini zibadilike, madrasa zetu zibadilike, zibadilike kwa mambo mawili. Zibadilike kwanza kwa kuandaa manhaji bora za kutoa elimu, na katika hilo tuache ubinafsi, kwa sababu hizi elimu uzuri wake aliyekuzidi unamjua, ibakie ujeuri, na inawezekana usiwe mzuri katika yote. Sasa mahala ambapo kuna madarasa 10, ni wajibu wa waalimu wa madarasa 10 kukutana kutengeneza manhaji moja, kisha waseme wewe Sheikh Uthmani mzuri katika hadithi, basi tusomeshee hadithi madarasa zetu zote. Wewe fulani ni mzuri wa fiqhi, tusomeshee fiqhi madarasa zetu zote. Kwa hivyo walimu hawa wanakuwa wanazunguka katika zile madarasa, na kwa kuzunguka kwao itihadi yao italeta itihadi ya wanafunzi. Hawa wanafunzi wote wa madarasa 10 watajiona ni kitu kimoja, na huo ndio lengo la umma, kujiona kama mwili mmoja. Kwa hivyo wakifanya hawa, wakitengeneza manhaji, na baada ya hapo wafanye ithbati kwa viwango, watathmini kile wanachofundisha. Baada ya kupima na kutathmini, watoe vyeti. Tumfate Sheikh Mangochi katika kurasimisha elimu yetu ya dini. Wapo mjini hapa watu wana elimu kubwa sana ya dini kushinda wanaokwenda nje na kurudi, lakini hawana kinachowatambulisha. Sheikh Mangochi, tunakushukuru sana kwa ubunifu huu muhimu sana. Allah akupe nguvu, Allah akupe baraka nyingi, Allah alitukuze hili jambo. Na mi'yaru ni'mati alhasadu, kiwango cha kuijua neema ni kuwepo hasadi. Ukitaka kujua kwamba hii ni neema, kiwango chake ni kuwepo nini? Hasad. Wewe kama una jambo zuri alafu watu hawana habari, jua hilo si zuri, liangalie vizuri. Ili ujue kwamba jambo ni zuri, basi jiulize hasadi ipo ndani yake, kwa sababu inna kulla dhi ni'matin mahsud. Wito kwa mashekhe, Turasimishe ilmu zetu, turasimishe ilmu zetu na turasimishe utoaji wetu wa elimu ili uendane na viwango vinavyo.